Asiendelee? Endelee asiendelee? Baba endelee, si ndio? Mimi nataka tumazuri kwa Wakenya wote. Niko hapa na rafiki yangu anajulikana kama Kamau wa Raila. Kwa hivyo njoo salimu hao watu.
Mũrega andũ aitũ, mũrĩega rĩngĩ. Njĩtagwo Mweha wa Kamau na Mũgĩkũyũ oigaga rĩtwa nĩ kĩ? Gũtirĩ rĩtwa rĩtangĩkũria mwana. Nĩ mwaigua ũrĩa ndetwo. Mimi nataka kutoa rambirambi zangu kwa hii jamii. Nikiwa kijana mdogo sana tulifanya kazi na Dr. Munyo Waiyaki na mama Wambui Otieno, na nataka kuwakumbusha historia moja. Kuna wakati mama Wambui aliamua kwenda kusimama Rongai, kunaitwa Kajiado North. Huyu mzee akaniambia twende, nikamwambia ni sawa. Tulipoenda huko tukakuta Saitoti ametuwekea vijana Masai wakatupiga, lakini Wambui alisimama hakusimama. Tulifanya kazi mpaka Wambui akaja, tukatengeneza NDP pamoja na huyu mzee, na Wambui akawa treasurer wetu. Na Wambui arĩ njamba, na mũndũ ũrĩa watũhũrire etagwo Saitoti. Lakini baadaye tulipoenda NAK na huyu mzee, mzee alishika Saitoti mkono na akapewa minister. Hiyo ndio roho ya huyu mzee. Kwa hivyo sisi mkituona tunafuata huyu mzee tunamjua zaidi. Na waguo mwera haya mbere twiho. Nĩ mwaigua? Mũthuri eho, mũtigae kũhenio nĩ mũndũ. No makitari mtũrarĩa. Nĩ mwaigua? Nĩ mwanjigua? Tunakula makitari huko mbele, sisi tuko. Ni Mungu tu tunaomba tufikishe 2027. Bũrũri ũyũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na jeshi na andũ matikae kũhenania. Wakati ule Gen Z waliingia, na Wakenya mnasahau sana, na watu wa gazeti muandike, hamkumbuki kuwa hiyo siku ambayo ilifuata bunge ilienda wakakaa wakapitisha kuwa army irudi itoke, army ikatoka. Mpaka leo wajumbe wenu hawajarudisha mswada wa kurudisha army. Mkisukuma Ruto zaidi atapeana hii serikali kwa army. Shauri yenu wa Kenya. Asanteni.
Hayo ni mambo ya Kamau, si mambo ya baba. Kwa hivyo wacha tuseme, tuwache ndugu yetu Kimani Waiyaki alale sawa sawa, alale sawa sawa, na Mungu aweke moyo wake pahali pema peponi. Asanteni sana.
Asante sana baba. Kwa hiyo historia ambayo umetupatia ya baba yetu Kimani. Na asante sana baba kwa sababu pia umetueleza mwelekeo ambao tuko nayo. Na sisi tuna imani na wewe. Na tunajua ukituambia, na ndio mara nyingi sisi tuko nyuma yako, kwa vile tunajua wewe huwezi kututumbukiza kwenye shimo. Wakati huu sasa nataka nirudishie kanisa ndio waweze kutupeleka hapo mbele kwenye ibada, na ndio tuweze kuendelea na ibada ya siku ya leo ya kumpumzisha baba yetu. Asante sana.
Ya, tumpigie MC wetu makofi mazuri, ametuongoza vizuri. God bless you so much. We really appreciate for the time familia wamepata kuhakikisha kwamba wamekuwa na nafasi ya kueulogize na kupatiana tribute kwa sababu ya mzee, na ninajua ya kwamba they are now consoled and God will keep on consoling the family. Tunataka kuendelea na ibada ni kwa sababu masaa yetu ni mazuri, na kwa hivyo nitaweza kualika yule atatusomea neno la siku ya leo, alafu ili tuendelee. Karibu sana.